Tunaomba kina mama watoke nje, pia waangalie watoto wanayechungulia madirishani, waangalie watoto wanayechungulia madirishani waweze kuwatoa, lakini na wao tunaomba watoke kwa sababu tunakwenda kuanza matembezi.
Milele huzuni yangu kamwe haitoondoka, walonitia machungu baba alipoondoka, tumboni mwa mimba chungu kitanga kikaponyoka, nikashitaki kwa Mola kwa haya niliyopitia, uchungu na majeraha nikakesha ninalia, nikaikosa kulala, machozi yanizimia, dunia inawalala.
Kakae ameshachinjwa Karbala, Karbala, wako wapi ndugu zangu Karbala, wako wapi ndugu zangu Karbala, wako wapi ndugu zangu Karbala, Karbala, wako wapi? Yuko wapi baba yangu? Amekuja ni mzima, yuko wapi baba yangu? Karbala, asijue babaye kichwa tu hana jibu lake, analetewa tu kichwa jibu lake, mateso anapatiwa Karbala. Ah, Karbala, wako wapi ndugu zangu? Karbala, wako wapi ndugu zangu? Karbala, wako wapi ndugu zangu? Karbala, Karbala, wako wapi ndugu zangu? Karbala, wako wapi ndugu zangu? Karbala, wako wapi ndugu zangu? Karbala. Zainabu auliza, yuko wapi kaka yangu? Zainabu Yuko wapi kaka yangu? Amekuja ni mzima. Yuko wapi kaka yangu Karbala? Asijue kakae kichwa tuhana, asijue kakae nguo kanyang'anywa, asijue kakae chini ya garagazwa, asijue Karbala, wako wapi ndugu zangu Karbala? Wako wapi ndugu zangu Karbala? Wako wapi ndugu zangu Karbala? Kulthumu auliza yuko wapi baba yangu, simuoni Karbala, yuko wapi baba yangu? Amekuja ni mzima, yuko wapi baba yangu Karbala? Asijue babaye amechaka, asijue mishale imemtapaka, asijue damu imemuenea Karbala. Karbala, wako wapi ndugu zangu Karbala? Wako wapi ndugu zangu Karbala? Wako wapi ndugu zangu Karbala? Zainabu analia, wapi pa kukimbilia, Husenia shatutoka, basi naye pia. Zainabu analia, wapi pa kukimbilia, Husenia shatutoka, basi naye pia. Machungu ya kuumiza kwenu nataka wajuza, wajukuu wamepatwa, jeshi lisana huruma, ukatili wanafanya kwa watoto. Wakayachoma baridi kali ya jangwa, usiku wakiteseka, kwa kulala hawana, kuona wakapoa, hawakutowesheka kwa wakayachoma baridi kali ya jangwa, usiku wakiteseka, kwa kulala hawana, kuona wakapoa, si maji, si chakula, wote wameshaliwa mateso yakabidi kwa wakawaga, si maji, si chakula, wote wameshaliwa na mateso yakabidi wao wakawaga. Zainabu analia, wapi pa kukimbilia, Husenia shatutoka, basi naye pia. Zainabu analia, wapi pa kukimbilia, Husenia shatutoka, basi naye pia.
Labbaik ya Husaini, labbaik ya Aba Abdillah, labbaik ya Aba, hayhata minna dhilla.
Kwa majonzi analia, kwa majozi na masikitiko, kuuliwa mtoto wake Imam Husaini, kuuliwa mtoto wake Imam Husaini. Ni huzuni
Anawahurumia zaidi. Basi wahurumieni walioko ardhini ili mpate kuhurumiwa na walioko mbinguni. Matembezi haya, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni matembezi ya kutetea haki dhidi ya batil, ni matembezi ya kumtangaza mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali Al-Imamu Al-Husayn alayhi afdalu salatu wassalam, ambaye alijitolea katika uwanja wa Karbala mwaka 61 Hijiria kwa ajili ya kutangaza huruma kwa binadamu, kwa ajili ya kutangaza kwa wanyama, kwa ajili ya kutangaza huruma kwa watu ambao wananyongeshwa katika ardhi. Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mjukuu ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa kwenye swala zake, Al-Imamu Al-Husayn mama alikuwa akipinga ukatili kwa watoto, alikuwa sisi tunanadi na kusema kwamba tunapinga ukatili na dhulma, tunapinga unyanyasaji kwa watoto na wanawake, tunapinga ukatili, tunapinga ukatili ambao
Zake zatolewa Sakina ye afanyaje? Kwani bado ni mdogo Sakina.
Kulilia
Assalamu alaikum.
Malezi bora kutoka kwa Ali, baba mwema wa wetu na maimamu, sauti sikia Zainab zetu ni Mashia
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu, kwa maana kwamba wanadamu wote ambao mnaotusikiliza na wote ambao mnaotazama msafara huu, leo tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram, tukiwa katika kumbukumbu za kukumbuka tukio lililotokea mwaka wa 61 Hijiria katika mwezi wa Muharram tarehe 10, tukio ambalo lilikuwa ni la kuuawa mjukuu wa Mtume wa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ardhi ya Karbala, na aliyeuawa ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanampenda, na ni yule ambaye ni miongoni mwa vijana wa
Karbala
Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo Al-Imamu Hussein alayhi salam, maadhali batili iko na binadamu, Hussein kupinga dhuluma hiyo. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi wa wanadamu wote ulimwenguni, Na ni mpingaji wa dhulma yoyote ulimwenguni, bila ya kujalisha ya kwamba ni nani ambaye anayepinga, ni nani ambaye anayefanya dhulma ile, au ni nani ambaye anayefanya uovu huo. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni kuondosha fasadi, kuondosha uharibifu katika uso wa ardhi, ndilo lengo la al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Hapa tunajifunza kitu kimoja, sisi Waislamu tuwe ni Mashia, tuwe ni Masuni, tuwe ni Wakristo, wawe ni Wakristo au ni Waislamu, hawa wote maadhali hawafanyi haki, basi al-Imam al-Hussein alayhi salam atakuwa dhidi yao. Maadhali wanafanya dhulma, basi al-Imam al-Hussein alayhi salam atakuwa dhidi nao. Ili tuwe na al-Imam al-Hussein alayhi salam, tunapaswa kuacha dhulma, tunapaswa kuacha ufisadi, tunapaswa kuacha uovu, ili tuwe ni wenye
Ya Zainab, Zainab, tutakulilia Zainab, Zainab, tutakuimbia na Zainab, jina lake anaitwa Zainabu, mtoto wake Ali wetu Imamu, malezi bora kutoka kwa Ali, baba mwema wetu na maimamu, sauti sikia Zainab, Zainab, kwetu si mashia Zainab, Zainab, hatukusahau Zainab, Zainab, wewe ni dhahabu Zainab, Zainab, hatukusahau Zainab, Zainab, wewe ni dhahabu Zainab, Zainab amezaliwa mwaka Hijira wa 5, bibi huyu mwema yeye Zainabu, familia njema yenye mapambano, kajifunza naye kutoka kwa babu tangu udogoni. Zainab, Zainab alikulia Zainab
Allah wa Hussein ameuawa
وابن داري
siku hizi za Ashura. Allah
وابن داري
Abasi ameuawa. Allah
وابن داري
siku hizi za Ashura. Allah
وابن داري
Abasi uawa. Allah uawa.
دار الله وابن داري.
Ya
Muhammad wa ali Muhammad.
Labbaika ya Hussein,
لبيك يا حسين.
Kwa ajili ya kuwaenzi wanawake na watoto na mateka baada ya kuuliwa kwa Imamu Hussein. Mida hii wote wamekaa katika mahema.
Niwaombe wote tukae chini bila kujali utachafuka kiasi gani, tumwenzi Bibi Zainab. Wote tukae chini, vijana hapo mbele kabla ya matam, wote tukae chini, kaa chini au tungekuja huko. Wote wakina mama, wanafunzi wote tukae chini kwa ajili ya Bibi Zainab. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bi finaik. Alayka minni salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar wa la ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallah fawzan adhima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saa hizi katika ardhi ya Karbala wameshauliwa, Imam Hussein ameshauliwa, na mida hii wanawake na watoto wamejikunyata katika mahema, wameloa damu na vumbi na majasho na machozi na vilio. Baba zao, ndugu zao wote wamelala katika ardhi ya Karbala. Saa ngumu ndio inaanza mida hii. Mida hii inaanza masaa mazito na yenye huzuni kwa kina Zainab, wakina Sukaina, wakina Ruqayya na wengineo wakiongozwa na imamu wa zama hizo na imamu wetu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidina alayhi salam. Kwa hiyo majira haya ambayo tuko hapa, hali ni ngumu mno. Kwa hiyo matembezi tuliyotembea haya ni matembezi ya kumuenzi Bibi Zainab na wanawake pamoja na Imamu Zainul Abidin. Na matembezi haya na majasho yaliyotutoka na mavumbi namna tulivyoloa, katika riwaya vumbi hili litakuwa ni pazia, ni hijabu kwako wewe siku ya Kiyama na moto wa Jahannam. Majasho haya ambayo yamekutoka leo na vumbi ambalo limekutoka, vumbi ambalo umelipata leo ni kinga kwako wewe na adhabu ya kaburi. Ndio maana Karbala ni kutembea, Karbala sio kulala, Karbala ni matembezi. Ndio maana mnawaona wazee wakitoka masafa marefu zaidi ya kilomita 100 mpaka 200 wakienda Karbala kwa miguu yao, na huku anajikongoja kwa mkongojo wake kwa fimbo mpaka anafika kwa Alimamu al-Hussein, kwa sababu anamkumbuka Zainab, anamkumbuka Ruqayya, anamkumbuka Zainul Abidin, anamkumbuka Sukaina. Hiyo ndiyo pepo tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo uchovu huu tulioupata leo ni uchovu mdogo mno ukilinganisha na uchovu wa watu walioupata katika ardhi ya Karbala, familia ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Kesho wanaanza kuchukuliwa wapelekwe Kufa. Kufa maana yake ni unatembea hapa na Moshi, kisha utoke Kufa upelekwe Sham, Syria. Ni matembezi, ni kama hapa mpaka Dar es Salaam mathalan, mpaka Dar es Salaam takriban. Angalieni namna walivyotembea. Sisi tumetoka hapa mpaka Shamsi na kurudi, lakini angalieni namna tulivyochoka. Kwa maana hiyo mpate hisia ya Bibi Zainab alivyotembeza kwa masafa marefu hayo, na akiwa na njaa, akiwa na kiu. Sisi tulikuwa tunapatiwa maji na tumekula na tunarudi manyumbani, tunaenda kupata chakula. Familia ile haina chakula. Mwenyezi Mungu awabarikini sana kwa matembezi haya. Mmetoka mbali Mmetumia gharama, wallahi nawaambieni, kama alivyotueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kama walivyotueleza maimamu wetu watukufu, gharama mlizozitoa na uchovu mlioupata, mtapata raha na starehe kuanzia kaburini, kufufuliwa mpaka siku nasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matembezi haya, kila hatua unaombewa msamaha na malaika, unaombewa msamaha na viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtume anakuombea msamaha na kila imamu anakuombea msamaha. Ni hatua ngapi tulizozipiga? Kwa maana hiyo, sote tulioko hapa kwa baraka ya Alimamu Al-Hussein alayhi salam na kwa matembezi haya na namna tulivyokaa chini kwa utulivu na kwa unyenyekevu, pasina ya kuangalia nguo yako inachafuka namna gani, nyote mmefutiwa madhambi yenu kwa baraka hii ya leo, siku ya Ashura. Ashura ni biashara ya kwenda peponi. Ashura ya kutembea ni biashara ya mafanikio duniani na akhera. Ashura ni biashara ya maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani na kesho akhera. Na nyote mtaona mabadiliko hayo kwa namna mlivyotembea, na mtakapokuwa mnarudi manyumbani, kila mmoja awe anamtaja Zainab, kila mmoja awe anamtaja Sukaina, kila mmoja awe anamtaja Zainul Abidin na Sajjad, kila mmoja awe anamtaja Ruqayya, kila mmoja awe anasema labbaika ya Aba Abdillah. Imamu Huseini tunampenda na tunawapenda wote waliokuwepo katika ardhi ya Karbala, masahaba na familia ya Ali Imamu al-Huseini alayhi salam. Tunawapenda, ndio maana tumekuja. Hatujajali mida yetu, hatujajali mali zetu, hatujajali uchovu wetu. Yote hayo ni kwa ajili ya Ali Imamu al-Huseini, na lengo kubwa ya matembezi haya ni kuipata pepo, kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kutangaza amani na utulivu na mshikamano. Kwa hiyo tusichoke wala usiwe mnyonge. Kama kuna madogo machache umeudhiwa na mwenzako kwa ajili ya Imamu al-Hussein, wala usikasirike hata kidogo. Kama umekwazwa mwenzako kidogo, usihuzunike wala usilalamike. Wewe sema labbaika ya Aba Abdillah. Na ndivyo hivi hivi tutakavyoendelea na majalisi zetu, tunatangaza kuwa bado zinaendelea. Kesho Jumamosi majlisi inaendelea na Jumapili majlisi inaendelea. Kwa hiyo tutahitimisha majlisi yetu siku ya Jumapili, lakini ratiba zingine zitaendelea. Niwashukuruni sana kwa niaba ya uongozi mzima wa Husainia ya Imamu Ridha, mashehe, vijana, wazee, wakina mama na watoto wote kwa kuhudhuria katika majalis na wote kwa kuja katika siku ya leo ya Masira. Ninawaomba msichoke. Kesho tukiwaalika tena, njooni, wala usiseme labda sikupata chakula wala sikushiba. Imamu Ridha anakushibisha wewe duniani na akhera. Kwa hiyo pendaneni, shikamaneni, saidianeni na mpendane sana, na kila mmoja awe ni mwenye kumwombea mwenzake dua, na yoyote atakayeondoka hapa akirudi nyumbani kwake, wako mashehe wametoka Dar es Salaam, wako mashehe wametoka Moshi na misafara, wako mashehe wametoka Singida na msafara, wako mashehe wametoka Kondoa na misafara, mashehe wametoka Namanga na misafara, na sisi tulioko hapa wote kwa pamoja tuseme labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein,
labbaika ya Hussein.
Mnampenda Zainabu? Kama unampenda Zainab, sema labbaika ya Zainab,
Labbaika ya Zainab,
labbaika ya Zainab,
labbaika ya Zainab,
labbaika.
Barikini sana, awapeni kila mmoja wenu afya njema. Sasa hivi ni latimia, watu watapiga vifua. Wakina mama kaeni hivyo hivyo, muangalie, piga kifua chako kidogo kidogo, ukiwa umekaa hivyo hivyo. Vijana wakiongozwa na Sheikh Shabani, pigeni vifua mpaka magharibi. Bado tunao muda. Leo ndio siku nzito kwa Ahlul Bait Rasulillah. Labbaika ya Hussein.
Shujaa ulipambana, shahidi wa Karbala, wa sana, shahidi wa Karbala, wa sana, shahidi wa Karbala, watoto wanalia, shahidi wa Karbala, watoto wanalia, shahidi wa Karbala, watoto wanalia, shahidi wa Karbala, kiume ulipambana, shahidi wa Karbala, watoto wanalia, shahidi wa Karbala, kiume ulipambana, shahidi wa Karbala, maji wahitajia, shahidi wa Karbala, maji wahitajia, shahidi wa Karbala, mikono yako kukata, shahidi wa Karbala, mikono yako kukata, shahidi wa Karbala, Abbasi ya Abul Khair, shahidi wa Karbala, Abbasi ya Abul Khair, shahidi wa Karbala, Abbasi ya Abul Khair, shahidi wa Karbala, analia, shahidi wa Karbala, Ruqayya analia, shahidi wa Karbala, maji wahitajia, shahidi wa Karbala, Sukaina analia, shahidi wa Karbala, maji.
Picha alafu nakuta mtu yuko katikati ya wanawake, haifai bwana. Alafu mtu mwenyewe amesoma dini, ameshatoka, amekaa hapo katikati ya wanawake. So wanawake huko wanagusana nao eh.
Inshallah zoezi la bendera limekamilika. Tangazo letu lingine ni kwamba baada ya magharibi inshallah, baada ya swala patakuwa na matam kwa vijana msikitini hapa ndani ya Husainia. Kwa hivyo vijana tuswali wote hapa na tutafanya matam kwa pamoja. Watu wengine kuanzia sasa ni ruhusa kurudi inshallah. Watu wajiandae na swala, watu wajiandae na swala na matam tutafanya baada ya magharibi inshallah.